Rais wa Venezuela Nicolas Maduro ameshambulia vikali vikwazo vipya vya Marekani dhidi ya benki kuu ya nchi yake akisema ni hatua isiyo halali kamwe. Serikali ya Trump iliwekea Venezuela vikwazo vipya jana katika juhudi zake za kutaka kuangusha utawala wa Rais Nicolas Maduro kwa kudhibiti mfumo wake wa fedha. Marekani imesema itamzuia Marekani yoyote kufanya biashara na Venezuela na kuzuia mali yote ya Marekani katika benki kuu ya Venezuela, sawa na mkurugenzi wake Iliana Josefa Ruza Teran, ikisema kwamba wamekuwa wakitumika kiujanja kufadhili utawala wa Maduro. Kongamano kuhusu ushirikiano wa kiuchumi na kibiashara kupitia ujenzi wa barabara na reli kati ya maafisa wa Nigeria na China limemalizika mjini Abuja, Nigeria, washirika wakisifia uhusiano mwema kati ya nchi hizo mbili ambao umeongeza kasi ya ukuaji wa biashara kwa asilimia 10.8 na kufikia dola za Marekani bilioni 15.3. Mwakilishi wa balozi wa China nchini Nigeria, Zhao Yong, amesema uhusiano kati ya China na Nigeria umeimarika zaidi kuliko ilivyowahi kuwa katika historia ya nchi hizo mbili. Maelfu ya watu wametoa heshima zao za mwisho kwa aliyekuwa rais wa Peru Alan Garcia katika makao makuu ya chama chake mjini Lima, wakati nchi hiyo inaanza siku 3 za maombolezi. Polisi wanasema Garcia alijiua mwenyewe jana Jumatano pale polisi walipokuwa wameenda kumkamata kuhusiana na sakata kubwa la ufisadi ambayo imepelekea kukamatwa kwa wanasiasa maarufu nchini Peru. Garcia mwenye umri wa miaka 69 alikuwa anachunguzwa kuhusiana na kampuni ya ujenzi ya Brazil ambayo ilikiri mwaka 2016 kwamba ilikuwa ikipata zabuni za ujenzi za gharama ya juu sana baada ya kutoa hongo. Na rais wa Indonesia Joko Widodo ameshinda muhula mwingine wa miaka 5 madarakani baada ya kupata ushindi mkubwa katika uchaguzi mkuu wa nchi hiyo ya tatu kidemokrasia kote duniani. Widodo amepata asilimia 54 ya kura na kumshinda mshindani wake mkuu Prabowo Subianto. Masoko ya hisa yameimarika kwa asilimia 14 kufuatia ushindi wa Widodo, wawekezaji wakimsifia kuwa kiongozi mshikamavu na anayeleta mabadiliko ya msingi nchini Indonesia.